Mungu awabariki sana kwa ajili ya huduma yenu nzuri. Asanteni, Mungu awabariki sana. Bwana Yesu asifiwe. Tunaendelea tena leo. Mungu ametupa neema ya kukusanyika hapa kwa ajili ya kuendelea kumlingana Mungu kwa huu mwaka. Tumekuwa na kauli mbiu inayosema tunatoka kwenye ukawaida, kwenye mambo ya kawaida, kwenye roho za mazoea. Tunatamani tufike sehemu ambayo tutauona utele wa kimungu. Bwana Yesu asifiwe. Leo ni siku yetu ya 18. Ninasikia leo tutakwenda kuomba kwa ajili ya miezi yote ya mwaka iliyosalia. Jamani, amina. Na tutakwenda kuikamata na tutakwenda kumwambia Bwana kwa lugha ambayo inaeleweka. Kwa hiyo leo tutakwenda kuomba kwa ajili ya miezi yote iliyosalia ya mwaka huu. Ndicho tunachokwenda kukiombea, na nitakuelekeza namna ya kuomba, na tutasimama kwa uaminifu na mambo yatatokea. Na andiko letu kuu tutakalosimama nalo, tutasimama na kitabu chetu cha Isaya, kitabu cha Isaya alafu ile sura yetu ya 60, kitabu cha Isaya. Taka tumwambie Mungu kitu katika ni Isaya 60. Subiri kidogo nikupe maandiko sawa kabisa. Isaya 60, alafu takwenda kuanzia ule mstari wa 11. Isaya 60 kuanzia ule mstari wetu wa 11. Lakini lengo kubwa hapa tutakwenda kukamata nusu ya mwaka iliyobaki na miezi iliyosalia ya mwaka huu. Na katika hii miezi nikupe kabisa vya kuombea, alafu ndo tarudi kuichambua Isaya. Katika huu mwezi tunapoenda kukamata nusu ya mwaka na hii miezi yote, kitu cha kwanza ambacho tutakwenda kuomba pale katika huu mwezi, cha kwanza kabisa utakemea kila baya alilolikusudia shetani na ulimwengu wa giza. Utakwenda kukemea kila baya ambalo amelikusudia shetani na ulimwengu wa giza katika miezi yote tuliyobakiza. Kila baya, kila baya alilolikusudia shetani na ulimwengu wa giza kwa hii miezi yote tapita, tutaomba. Lakini pia kishatoka kwenye kila baya ambalo amelikusudia shetani na ulimwengu wa giza, tutakwenda ile semina ya kwanza. Mwalimu wa semina ya kwanza alitufundisha kwa habari ya mitego, si mlikuwepo jamani, eh? Sasa hapa tutakwenda kuharibu kila mitego, tutakwenda kuharibu kila mitego na hila, mitego na hila, kila aina ya mitego na hila za shetani alizozikusudia kwenye kanisa na maisha yetu kwa hii miezi yote iliyosalia. Kila mitego, mitego tulifundishwa mingi sana, fundishwa mitego ya kila aina ya maneno, ya chakula, nini, mambo yalikuwa mengi sana. Kwa wewe kazi unaenda kuifanya pale, Utakwenda kushughulika kuharibu mitego yote ambayo shetani ameitega na hila zake na mikakati yake ambayo ameiweka kwa ajili ya kuharibu, kukuvamia au kukudhoofisha kwa hii nusu ya pili ya huu mwaka tunaenda kumaliza. Kumbuka huu mwaka kwetu ni mwaka wa kustawi na kuenea. Kwa hiyo utaenda kupambana pale, hila, mitego yote, vitu vyote vya chini ya carpet ambavyo adui amevikusudia. Sasa hapo we mwenyewe utapanua, kwa sababu tunapoongelea hayo sina namna ya kueleza, lakini unaenda katika kila eneo la maisha yako. Manake hila kwenye biashara, hila kwenye eneo la ndoa, hila kwa watoto, kwenye uzao, hila, yani unapita maeneo yote, unaomba, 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 unaomba na unatengua ile mitego na kila kitu ambacho adui amekikusudia kwenye maisha ya kwako. Sasa ukishaenda hivyo, eneo la tatu au hatua ya tatu ya katika kuombea hapa kwa hii miezi iliyobaki ya mwaka 2025. Hatua tatu, umesha haribu mabaya yote, alafu umekwisha piga hila zote za adui. Hatua ya tatu, tutakwenda sasa kufungulia kila iliyo haki yetu, kufungulia haki na ahadi za Mungu kwenye maisha yetu. Tutakwenda hatua ya tatu ni kufungulia haki na ahadi za kimungu kwenye maisha yetu zilizounganishwa na kila mwezi na kila siku na kila mwezi. Mimi ninaamini hata kama hayajatokea kwako kwa miezi 6, tuko mwezi wa 7, bado tuna miezi ya kutosha. Ndio maana haturuhusu mtu kukata tamaa. Sasa tunapofika kwenye hili eneo, tunakwenda kufungulia, kufungulia haki na ahadi za Mungu ambazo ametuahidi kwa mwaka huu, ambazo zimeunganishwa na kila mwezi. Na kwenye eneo hili nataka niende taratibu, maana ndo nakupa namna utakavyoomba kwa mtiririko wa maombi, na baada ya hapo tahubiri kidogo sana, kinataka tuwe na muda mwingi. Siku zimeisha, tumebaki na siku mbili za kuomba tu, kesho na Jumamosi. Jumapili ni shukurani. Ndio maana nataka tupambane na vitu vingi kwa wakati huu. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye hili eneo la kushughulika na haki na ahadi za Mungu kwenye maisha yetu, unakwenda kuombea na kupambana nazo. Hapo kuna vitu vichache vya kufanya, unaweza ukavinoti. Kwanza utaamuru, kuamuru haki hizo zitokee na ahadi zitokee. Unaamuru, lakini pia utakemea kila nguvu inayozuia utimilifu wake, kila nguvu au ufalme unaozuia utimilifu wake, unaozuia utimilifu wake, unaamuru na unakemea, kwa sababu mimi ninaamini neno la Mungu ni hakika na amini. Na Mungu anaposema na kanisa au anaposema na watu wake, huwa hasemi tu kwa kubahatisha, huwa tayari anasema ili vitokee. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kama amesema na sisi kwamba huu mwaka ni wa kustawi, na akasema na sisi kwamba kuna mambo haya na haya na haya yatatokea, nini kinachozuia? Nini kinachochelewesha? Nini kinachopindisha? Sasa hayo ni mambo ambayo unapokwenda kwenye maombi unashughulika navyo. Chochote kinachochelewesha haki yangu, chochote kinachozuia haki yangu, au chochote kinachopindisha haki yangu, Ambayo imeunganishwa na miezi hii, ninaanza kushughulika nacho kwenye ulimwengu wa roho. Kwa hiyo hapo sio tu swala la kuita ahadi na haki alizokuahidi Mungu, ni swala la kuingia kwenye vita na mamlaka na kuanza kukemea na kuanza kuamuru na kuanza kupambana na kila aliye nyuma ya mkwamo huo, ya mcheleo huo, au ya kuto kupata huko. Jamani, amina. Mnanielewa vizuri hapa eh? Kwa hiyo hiyo ni hatua ya tatu. Kila kilicho haki yangu, kila ambacho Bwana amekiahidi, kila ambacho Bwana amekusudia nikipate kwa mwaka huu, nitembee nacho mwaka huu, kwa miezi hii iliyosalia, hakuna namna kitachelewa, hakuna namna kitakwama. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, tunaelewana vizuri hapo? Kwa hiyo hapo kwa lugha nyepesi unakemea na unaharibu na unahakikisha unaita na kurejesha kile kilicho haki yako. Ukishakemea na kuharibu na kila kitu, hakikisha unaita, nimesema unaita na kurejesha. Kama viliharibiwa, itarejesha. Unapita kwenye eneo la kurejesha, kurejesha, kurejesha. Hiyo ni hatua ya nne au sehemu ya nne ya kuomba kwetu. Kisha fungulia haki zako na ahadi na kila kitu, ingia kwenye maombi ya kurejesha, wala usione shida. Ingia kwenye maombi ya kurejesha. Nataka uielewe hivi vizuri, ili tutakapoingia utakuwa unaomba, unaomba. Kama umesahau hatua unarudia, unatua, unarudia, unatua, unarudia, unang'ang'ana na pale, kwa sababu yako ambayo Mungu ametupa. Na kama shetani imetokea ameharibu, basi iko neema ya urejesho, ambayo ile neema sasa yenyewe inaita, ile neema inarejesha, ile neema inafungua, ile neema inakupa kile ambacho sasa tunaenda kukipambania. Na mimi ninaomba leo tukasirike zaidi ya jana. Jamani, amina. Leo tukasirike zaidi ya jana leo, kwa sababu shetani ukimchekea unatoka patupu kabisa. Na siku moja nikawa naambia watu haelewi lugha nyingine yoyote. Unajua shetani haelewi lugha nyingine yoyote zaidi ya lugha ya kukemewa. Ukimkemea ndo lugha yake sahihi ya kuelewa kwamba hapa natakiwa kuondoka, hapa sitakiwi kuwepo, natakiwa kuondoka. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, tumeelewana hapo eh? Kwa hiyo hatua ya nne tutafanyaje? Tutaingia kurejesha. Tutaingia kurejesha. Na unarejesha na unaita na unapanda na unatembea na ahadi za Mungu na mpaka uone utimilifu. Sasa katika ahadi hizo, katika kurejesha, nilisoma ile Isaya ya 60. Alafu nikakimbia kwenye ule mstari wa 11. Ule mstari wa 11. Soma pale, Biblia inasema malango yako nayo yatakuwa wazi daima, hayatafungwa mchana wala usiku, ili watu wapate kukuletea utajiri wa mataifa, na wafalme wao wakiongozwa pamoja nao. Kwa maana kila taifa na ufalme wa watu wasiotaka kukutumikia wataangamia. Naam, mataifa hayo wataharibiwa. Na kuendelea na kuendelea na kuendelea. Bwana Yesu asifiwe. Sasa pointi yangu kubwa iko kwenye ule mstari wa 11 pale, kwamba tutakwenda katika haya maombi ya kurejesha hizo haki zetu na ahadi ambazo Mungu ametukusudia. Tutafungua malango yote, malango yote ambayo shetani amefunga au amezuia au ameweka uzito ili tusipokee kwa wepesi vile ambavyo Mungu amekusudia tuvipokee kwa mwaka huu. Mimi ninashawishika kabisa huu mwaka ni mwaka ambao tutabadilishiwa utambulisho. Ninashawishika moyoni. Lakini Mungu hana shida na sisi, ila mwenye ugomvi na sisi ambaye sio saizi yetu ni shetani. Kuna wakati anaweza akaweka uzito, kuna wakati anaweza akazuia, kuna wakati anaweza akapindisha cha kwako kabisa kikapindishwa na ukashangaa haukipati. Lakini ukiingia kwenye maombi ukaamuru haya malango yakawa wazi daima, malango ya baraka, malango ya kuinuliwa, malango ya heshima, malango ya utumishi, malango ya uchumi, yote kokote ambako Bwana amekusudia ahadi zake zipite, kokote ambako Bwana amekusudia ahadi zake na baraka zake zipite na zitupate sisi watoto wake, tunapiga kule, tunaamuru kule, tunafungua hayo malango. Na hapa huyu mtu wa Isaya anakwambia hayatafungwa mchana usiku. Anasema kwa maana kila taifa na wafalme wao, anasema ili watu wapate kukuletea utajiri wa mataifa. Maana yake zile baraka, zile ahadi za Mungu ambazo kwenye semina iliyopita hizo zilizopita tulifundishwa, zimebebwa na watu. Tujiunganishe na watu sahihi. Mimi sitaki kurudi huko. Sasa zile hapa huyu mwandishi akwambia lazima yale malango yawe wazi, lazima kile kinachozuia kiondoke, lazima vile vikwazo viachie. Sasa unapofika level ya malango yako wazi, unaona, unaonekana kwa urahisi, unafikika kwa urahisi, unapokea kwa urahisi, na pale ndo kuinuliwa kwetu kunatokea. Sema amina kama umenielewa. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, mmenielewa ninachokizungumza hapo? Nitaomba tena tupitishe, turudishe kwenye hatua ya kwanza ya kuomba ili watu waanze kuona. Leo tunataka tuombe mambo ya kuombea kwa ajili ya miezi iliyobaki. Nitoe muhtasari kwa wale ambao mmeendelea kufika ili tukianza kuomba usio kukosa muunganiko. Tunaomba kwa ajili ya miezi iliyobaki, mwezi wa 7, wa 8, wa 9, wa 10, wa 11 na wa 12. Mimi ninaamini hiyo ni miezi ya kuinuliwa kwetu na ni miezi iliyosalia ya ahadi. Wa kwanza mpaka huu wa 7 imeenda ilivyoenda. Wako waliofurahi, wako waliolia, wako ambao mpaka sasa nafsi bado zimeinama, wako ambao wameshafunga mahesabu. Kuna watu wana vitisho kama wale waliokuja kwenye kongamano mwaka jana hapa. Wengine wanatuma message za shuhuda, saizi wanaulizia kongamano lingine ni lini, maana yale yote waliomwomba Bwana ameshafanya. Hebu ugeukie jirani yako muulize, vipi wewe mwenzangu? Akwambie bado anamngoja Bwana. Nilisema, sijui ilikuwa lini, nilisema wale wenye shuhuda nyepesi nyepesi ndio wanawai wai. Sawa sawa, eh? Januari hizo, Februari, Machi huwa ni za kwao. Wale wenye shuhuda nzito zenye utukufu mzito huwa wanachelewa chelewa. Sema amina. Yaani kuchelewa kuna maana kiroho. Kwa mimi siogopi hata kama sijaingiza siku. Siogopi. Maana niliwatolea mfano kwa kitabu cha Samueli, tuna mtu mmoja anaitwa Penina na mwingine anaitwa nani? Hana. Sawa sawa, eh? Penina aliwahi tu kupata watoto haraka haraka, mdomo mwingi, kelele nyingi, shuhuda mpaka kwa majirani. It's okay, it's fine. Lakini Hana amekaa, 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 amekaa. Nini kilitokea? Akampata Samueli. Baada ya kumpata Samueli, taarifa za Penina zikaishia hapo. Tukaanza na Samueli mpaka vitabu vya Samueli wa kwanza na wa pili.
Mwangalie mwenzako, mwambie Samueli wako anakuja. Mwambie Samueli wako anakuja. Mbona bado tuna miezi mingi? Tuna mwezi wa 7 haujaisha. Umeshaanza kusema mwaka huu ni wangu. Huu mwaka ni wa Yesu kwa ajili yako. Jamani, amina. Hatukati tamaa. Kwa hiyo leo tunataka twende tuikamate hii miezi. Mimi kwangu wakati najiandaa kuja hapa, nimeisikia ni miezi ya miujiza. Ni miezi ambayo tutauona utendaji wa Mungu kwa waziwazi. Ni miezi ambayo hakuna tena kificho. Ndio maana nikasikia kaiombee hii miezi, kaikamate hii miezi, kaimiliki hii miezi. Kwa tunapita kule kwenye miezi yote. Tunafanya nini? Tunashughulika kila baya alilokusudia shetani na ulimwengu wa giza kuharibu, kufanya nini? Kuelekeza kwako. Tutaliombea kwa mwezi wa 7, wa 8, wa 9, wa 10, wa 11, wa 12. Baya lolote. Sisi kazi yetu tunapiga kabla havijatokea. Sema amina kama unanielewa. Bwana Yesu asifiwe. Na unapoomba haya maombi, nimeshindwa kupanua hii ajenda, lakini omba kwenye maeneo yote ya maisha yako: biashara, elimu, uzao, ndoa, utumishi ulionao. Sisi watumishi, shetani anaweka mitego mingi na vitu vingine. Kila eneo la maisha yako wewe, eneo la afya, omba mabaya yote, magonjwa, sunini kwenye biashara, hasara, aibu, vyote vile. Katika hiyo miezi yote tunapita, tunasafisha, halafu tutapita salama. Amina jamani. Hatua ya pili tukasema tunafanyaje? Hatua ya pili tukasema baada ya kuharibu mabaya tunaharibu mitego. Tulifundishwa mitego na hila zote, vitu vilivyojificha na maeneo vitakakotokea, mitego yote iliyotegwa eneo la afya yako, eneo la kazini kwako, eneo la watoto wako, eneo la ndoa yako, kila eneo, mitego yote unapita, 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 unasafisha. Kwa hiyo unapofika vile, tunajitengenezea eneo la ustawi. Lakini jambo la tatu, hatua ya tatu, tukasema tukishamaliza kuharibu mitego yote, tunaingia sasa moja kwa moja. Hapa ni pa msingi sana na nimetumia muda mrefu kupaeleza. Hapa tunaingia kufungulia haki na ahadi za kimungu kwenye maisha yetu zilizoamriwa kwa kila mwezi kwenye maisha yetu. Hapa nimesema kuna kukemea. Hapa nimesema kuna kupambana na yule anayechelewesha, maana kama Mungu amesema lazima vitimie. Lakini kuna somo watu nasema nyuma ya ahadi ya Mungu kuna mashindano ya nguvu za giza nyingi sana. Yaani Mungu akishasema, shetani wa yuko nyuma kuhakikisha havitokei, ili umkasirikie Mungu wako, ili umwache Mungu wako, ili uone kama Mungu wako hawezi. Lakini ninachojua mimi ya kwamba Mungu akisema lazima tusimame kuhakikisha Mungu wetu haaibiki tena. Sema amina. Kwa hiyo hapa tutapambana kufungulia haki na ahadi za kimungu kwenye maisha yetu zilizoamriwa kwa kila mwezi ziko. Tunafungua haki za kiuchumi, haki za kuolewa, haki za kuoa, haki si za kufanya nini, haki za kusoma, haki za ajira, haki za biashara kubwa. Kwa hiyo hapo unapita, unapita, ni kama unafungua, unafungua. Aliyekaa kwenye huo mlango wa hiyo haki na ahadi hiyo, aliyeshika, aliyechelewesha, aliyezuia, na mpiga na muondoa. Alafu unafungulia. Ukishafungulia, baadaye tukasema unaanza kuziamuru zitokee, kuziamuru zitokee, kuziamuru zitokee kwenye maisha yako, kuamuru zitokee, utimilifu wake ziweze kutokea. Kwa hiyo unaenda unaomba, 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 na ukizama vizuri eneo hili utaona vingi pia, utaona vingi, kwa sababu moja ya kitu kinachoweza kumfanya shetani aliyejificha mahali aibuke ni unapomtaja aidha jina. Ukimtaja tu shetani yoyote jina, lazima ataibuka. Lakini namba mbili, unapotaja cheo chake Lazima ataibuka. Au tatu, ukitaja kazi anayoifanya lazima ataibuka. Kwa sisi tunapoingia hapa, maana tunaenda specifically kupiga yale mapepo ambayo yamekuwa yamepewa jukumu la kuhakikisha hatupokei baraka, kuchelewesha baraka, kuzuia baraka. Unaona kabisa hili jambo limekaa, hii dili imekaa, haya majira ndo yenyewe, vitu vinapeperuka, vitu vinaharibika. Sasa hali hizo ndo hapo mahali pake. Jamani, amina. Na mwisho kabisa hapo nikasemaje? Tunaingia sasa, unarejesha, unaalika utimilifu wake, unaalika nguvu ya utendaji wa kimungu. Unaona sasa vitu vinavyotokea, unaunganisha hizo baraka na miezi hiyo. Kwa hiyo pale unakuwa sasa unaona tayari hapa ninavuka, hapa ninapokea, hapa hakuna namna shetani atapindisha huu muujiza, hakuna namna shetani atapindisha hii ahadi, hakuna namna shetani ataondoa hiki ambacho Mungu amekwisha sema na mimi. Alisema na mimi inatosha, alisema na mimi inatosha. Kwa hiyo unakuwa unakiri halafu vinatokea. Jamani, tumeelewana hapo eh? Tumeelewana vizuri? Nimejitahidi kufafanua kwa dakika za kutosha ili kila mtu aweze kuelewa. Kila mtu aweze kuelewa. Na Mungu atafanya. Usiombe kwa haraka haraka au kwa kurashia rashia. Panua wigo wa uombaji wako. Panua wigo wa maombi na uombaji wako. Na Mungu atakusaidia. Na Mungu atakusaidia. Naomba sasa usimame tena. Naomba usimame. Na haya ninakupa hivi, wakati mwingine unaandika, utaendelea kuomba na kuomba. Ni kama tunatengeneza vi skeleton fulani. Haya ni mapambano. Hayaishi leo wala kesho. Ni vitu vya kupambana navyo mpaka pale tunapoona utimilifu. Kwa hiyo unapokuwa umeviweka kwenye kabrasha lako, vinakusaidia wakati mwingine ukiwa mahali fulani uweze kupambana navyo na vikatokea. Basi tutaingia kwenye maombi ya vita na tutaomba, na mimi nitaendelea kuomba hapa. Tuna dakika kama 40 za kuomba zinatutosha. Tukizama basi, lakini Mungu ni mwaminifu na tupambane. Jamani, mimi ninachoweza kusema, kila alichosema Mungu ni hakika naamini. Usikate tamaa wala usilikatie tamaa. Lolote lile alilokuambia Mungu, umeliona kwa ndoto, umeliona kupitia neno, umeliona kupitia vinywa vya watumishi wa Mungu, usilikatie tamaa. Hapo nyuma yake kuna kazi ya shetani. Na ndio maana Mungu kwa kutupenda anatuambia hebu ingieni tena, pambeni, pambaneni. Kitabu kile cha Yohana anasema hata sasa mjaomba, ombeni ili mpate furaha yenu iwe timilifu. Ombeni mpate ili furaha yenu iwe timilifu. Sisi kazi yetu tumeambiwa ni kuomba. Na wewe muamini Mungu, tunaenda kuomba. Basi funika macho yako, inua mikono yako tena, maana tunaenda kukonfronti hizi falme na mamlaka. Niombe neema ya maombi kwa ukumbi mzima, halafu tutaanza. Baba, mikono hiyo ni ishara ya kutegemea nguvu, ufunuo na uwezesho kutoka kwako. Ninasimama kama kuhani siku ya leo kwa nguvu ya jina la Yesu na kwa nguvu ya damu ya Yesu. Kila ufalme unaoweka uzito juu ya mwana maombi huyu aliyefika mahali hapa leo, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, ninaondoa uzito huo, ninaondoa uzito huo, ninapiga ufalme. Kila nguvu inayomiliki anga la maombi ya mama huyo, ya binti huyo, ya baba huyo, ninaiondoa hiyo falme katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Roho Mtakatifu, ninakualika katikati yetu, anza na sisi katika maombi haya, tembea na sisi katika Katika maombi haya, ewe Roho wa neema na kuomba, watie nguvu waombaji hawa kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Watie nguvu waombaji hawa, wape kuona, wape neno la wakati, wape neno la ufunuo kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Ile neema ya kuomba ikashuke, ule uwezesho wa kuomba ukashuke, ile nguvu ya kuomba na ulinzi katika maombi haya ukashuke, wasaidie, wawezeshe katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Hebu anza kuomba sasa, anza kuomba sasa kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu Kristo.